Tusije tukaanza kukorokochoa tukaongea mambo hatuyajui. Na Yesu naye akaambiwa hivi, usiongee kitu chochote kingine. Unasikia kijana? Wazee wa dini nao bwana wakiwa wanafafanua mambo kwa vijana. Unasikia kijana wangu, usiongee mambo nani, unajua vijana bwana, unaweza mkaanza kuongea ongea mbele ya wazee. Wewe kitabu utakachosoma ni kitabu cha Isaya, Nabii Isaya. Kile kitabu cha chuo cha Isaya, tuwe tafuta mstari wowote we soma, lakini mradi hiyo kitabu, maana hii ni wiki ya kitabu cha Isaya. Kumbe ndo kitabu cha unabii wa Yesu. Na alivyoambiwa kitabu cha nabii Isaya akasema come on now. Akasema leo naenda kujipambanua leo. Alipofika pale akasemaje? Sikilizeni neno la Bwana. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, yani ufungulivu, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sasa ile style aliyoisoma, alipomaliza akaketi, watu wakaanza, ni neno la namna gani huyu amelisoma? Mwingine anasema lakini si ni kitabu cha Isaya. Anasema lakini ulimuona alivyokuwa anaongea? Mbona anaongea kama kitabu ni cha kwake? Kwa nini? Kwa nini anaongea kama vile yeye ndo ameleta haya maneno? Wakati tumemwambia asome, Bwana amenituma kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia uhuru. Kwa nini alikuwa anasoma kama ana mamlaka? Hivi huyu kijana anaweza kusoma neno la Mungu namna hii? Na wazee tupo. Hilo neno likawa limemfanyaje? Limempambanua Yesu na kazi yake yote aliyokuja kuifanya kwa wanadamu. Ametoa mission statement, imempambanua papo kwa papo. Ukiendelea mbele, mstari wa 28 sketi unasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo. Eti jamani, hebu imagine. Hebu imagine. Eti watu wamesikia hili neno. Hebu sikiliza. Eti wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Kwa kusoma jamani mistari miwili ambayo yeye pia ameikuta kwenye Biblia. Mimi nimeyakuta yote kwenye Biblia. Nimekuja kusema tu Bwana amenituma kuwatangazia wale biashara zao zilizoharibika wapate. Jamani, tayari imekuwa shida. Nimesema tumejengwa juu ya msingi wa mitume, tayari imekuwa shida. Hapa mstari wa 20 wanasema lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake, au kwa lugha ya kisasa akasepa. Katikati yao hivi kaondoka. Sasa alipoondoka hapo ndo akaenda kuyafanya yale aliyoyasoma. Wakaanza kuyasikia tu kwenye bomba. Mara GeorDavie TV imefunguliwa, mara NYU radio iko hewani, mara sijui nini. Wanasema jamaa vipi huyu, mbona tumempiga vita anaenda tu. Ndio hivyo. Maono ni kitu muhimu. Huu ni mwongozo.
Huu ni mwongozo wa dira ya maono. Namba nne. Namba nne. Point namba 4. Katika somo hili la mwongozo wa dira ya nini? Maono. Point namba 4. Lazima uwe na nguvu ya kuyapeleka maono yako. Lazima kuwe na some sort of power, energy, power. Power as in energy, as in authority. Lazima uwe na nguvu ya kuyapush maono yako yafanyeje? Yaende mbele. Watu wengi wana maono, wengine mazuri, lakini wamekaa nayo kwenye makaratasi au wameandika kwenye simu zao na hayajawahi kutokea mpaka leo. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Hayajawahi kutokea mpaka leo. Kwa sababu nini? Hamna nguvu. Dunamis, exousia kwa Kiyunani. Exousia. Lazima uwe na exousia. Dunamis. Dunamis. Neno exousia Kiyunani linatafsiriwa kwa Kiingereza kama dynamite au dunamis kwa Kiyunani. Na dunamis, ukishasema dunamis unaitafsiri kwa Kiingereza kama dynamo au dynamite. Wale mnaoendesha baskeli mnajua ya kwamba wakati unaendesha baskeli ili iwake taa kuna kitu kinaitwa dynamo, ndio kinawasha taa, nguvu ile ndio nguvu ya ile taa. There has to be a certain power, lazima kuwe na nguvu fulani ndani yako ya kuweza kupeleka haya maono yaende. Na sio maono, yatapeleka mpaka watu wote watakaokuja karibu yako, lazima watapelekwa na hiyo nguvu, wataenda. Lazima. Hebu angalia ndege, kwa nyinyi ambao mmewahi kuona ndege. Acha ndege hizi ndogo za hapa Kilimoanga. Ukitaka ndege kubwa, siku moja nenda Kia kule, angalia ndege kubwa, ndio utaelewa ninachotaka kuongea. Nenda saa ambayo KLM ile kubwa kabisa ile imetua. Yaani ukiliangalia ndege kubwa limejaa hapa pote, lina mabawa marefu kabisa. Alafu ndani wamejaa watu 400 karibu. Na humo ndani kuna makontena, kuna mizigo, kuna nini. Alafu fikiria likianza kuondoka, linaondoka namna, alafu linanyanyuka, linaenda angani na kila kitu kimebebwa. Hiyo ndio nguvu nilionayo ninayowabeba nyie. Na nyie wote ni abiria wangu. Hallelujah. Dynamite, dunamis, exousia, power. Yesu anasema, but you shall receive power. Lakini mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa mpaka mwisho ya nchi. There has to be power. Lazima kuwe na nguvu. Huwezi kupeleka maono makubwa kwa nguvu ndogo. Kwa maneno mengine, huwezi kuendesha gari hili, hizi gari zilizopaki hapa kwa injini ya pikipiki. Hizi gari hizo hapo zilizopaki, huwezi kuziendesha kwa injini ya pikipiki. Huwezi.
Au huwezi kutumia dynamo ya baskeli kuendesha hizo gari. Huwezi. Au mnyororo ule, ile pedeli ya baskeli ile uingize katikati ya gearbox, uache mambo ya injini na gari, tumia tu ile endesha hiyo gari. Huwezi. Lazima uwe na nguvu inayoendana na kile unachobeba. Hii huduma kubwa nguvu yake pia sio utani. Yaani wewe ukishakuja ukaona hili hema lilivyo, unajua tu huyu mtu lazima, huyu bwana lazima ana nguvu hatari hapa. Hii ni jumbo jet. Ikiinuka inainuka na watu wote na wanaenda, kila mtu anafika anakoenda. Rabo grana bosta shelemanto radidia. Impricardo radodorosa zabrosa. Hallelujah. Nguvu. Keti. Nguvu. Daudi alisema katika Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Alichukua neno kutoka katika vitabu vya kale. Lakini ukweli ni kwamba mtake Bwana na nguvu zake, sio Bwana tu. Wengine wamemtaka Bwana tu, Bwana tu, nguvu hapana. Maono yoyote yanahitaji nguvu. Hiyo nguvu inaweza kuwa ni nguvu za watu, yani nguvu kazi ya watu. Nikisema nguvu kazi ya watu mmeelewa eh? Inawezekana ikawa ni watu pia, na nyinyi watu mnajitolea. Hiyo ni nguvu pia katika kusukuma maono yaende mbele. Lakini inaweza kuwa ni nguvu za rohoni. Kama nilivyosema, mtakeni Bwana na nguvu zake, nanyi mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tatu, inaweza kuwa nguvu ya pesa na uchumi. Hivi vitu vitatu vyote lazima viwepo katika kusukuma maono. Nguvu za rohoni namba 1, nguvu kazi ya watu namba 2, na nguvu ya pesa na uchumi. Ndio maana unaweza kuona kazi ya Mungu kwenye makanisa mengine haiendi kwa sababu wamekaa na ile point moja tu ya nguvu za rohoni na nguvu kazi ya watu kidogo. Siku njooni jamani, tufanye usafi kanisani basi. Lakini nguvu ya pesa na uchumi, ndio pale sasa inakuja. Mmoja akiwa nayo anaambiwa huyu ni free, kutokana na mfumo kwamba kwetu sisi ni maskini, huyu amepataje hela? Je, Mungu ana mipaka? Mungu ana mipaka akitaka kumbariki mtu? Mtu anayesema, Mungu anayesema pesa na vyote vijezavyo ni mali yangu, dhahabu, fedha, nini, kila kitu vijezavyo, silver and gold ni mali yake. Unamwazia nini? Unamwazia nini Mungu wa aina hiyo? Sasa unaona hivi ninavyoongea, nimejipambanua. Hapo tu ninavyoongea yenyewe najipambanua zaidi. Ili ufanikiwe kiuchumi lazima uwe na mtumishi ambaye haoni shida kuzungumzia mafanikio ya fedha. Ndio utaanza kupata mwanga kuhusu elimu ya fedha na mafanikio katika fedha na umuhimu wa fedha katika ufalme wa Mungu. La sivyo, ndio vile vile inakuwa kwenye yale makanisa ambayo wao wanakaza mambo ya roho. Akitokea mtu ana kakazi kazuri, hata na milioni 20, 30, hawezi kutoa fungu la 10. Hawezi. Anatoa tu shilingi 100,000. Siku hiyo mchungaji anaona huyu ametoa sana. Kumbe ndani ana milioni 20 siku hiyo. Lakini hapa mimi nakwambia kabisa, ukiwa na milioni 20, milioni 2, fungu la 10 la Mungu. Na bado hapo hapo tuwatoa sadaka zingine mbalimbali, alafu zinazobaki kale mandazi. Na unaniangalia nimenyosha maelezo.
Sipepesi macho, sipindipindi kauli. Nikiona unaona shida, nakwambia kafungie hizo hela kwenye kibindo chako, tia kwenye mfuko wa ndani, nenda nazo. Sasa ukiwa na mtu wa namna hii, unajua hapa tutafika tunakokwenda. Lazima tutafika tunakokwenda. Lakini ukiwa na mtu muoga muoga, hawezi kuongea ukweli, hamwezi. Kwanza wewe mwenyewe hutatoka, kwa sababu kuna vitu havitoki kwa maombi tu. Literally ni lazima uingie wapi? Mfukoni, utoe hela ndo kitu kisogee. Unaona lile container pale? Tukitaka kulisogeza lile container tunajenga, labda tulisogeze mahali fulani, hata tuombe na kufunga miaka miwili haliwezi kuondoka. Lakini tukilipa hela tukaleta lori linaloweza kunyanyua hivi, huyo jamaa hata kama hajaokoka yuko pale anaendesha, analinyanyua hivi, unaona hilo linanyanyuka. Anasema nikawekee wapi bwana? Unamwambia pale, anaenda nalo, analiweka. Unaangalia nini? Ni nguvu ya maombi hiyo? Ni pesa tu. Alafu baadaye ukishamaliza mnasimama hivi, unamhesabia, ukimpa anasema asante sana mchungaji. Mchungaji nashukuru sana, tutaonana mchungaji. Anawasha gari lake anaondoka. Huyo hahitaji mambo ya maombi. Hapo ilihitajika nini? Pesa. Kuna vitu havihitaji maombi. Sasa kwenye makanisa mengine watu ni kuomba tu, kukesha na kuomba tu, anani hata sijui kama kweli anawaongoza Mungu. Yaani wanakesha na kuomba wakati kuna vitu vinahitaji pesa. Kwa hii nimewaeleza hapa sasa. Ngapi hiyo tumefika? Katika nguvu ya pesa na uchumi unahitaji wafadhili. Wafadhili wanaweza kuwa ni wewe mwenyewe ulioketi hapo. Kwa mfano mimi ninapowasaidia watu wengine naitwa malaika njiani, ndio ufadhili wenyewe. Usifikiri mfadhili atatoka mbinguni au mfadhili atatoka sijui Sweden. Mfadhili ni wewe na mimi. Vyombo vya kanisa havipo, vinahitaji kununuliwa. Wafadhili ni sisi wenyewe. Kama kweli unapenda maono, na hapa ndio namalizia, naomba unitegee masikio. Kama kweli unapenda nini? Maono, lazima hutaona uchungu kutoa pesa yako kuendeleza maono. Yaani hapa naomba tu niongee taratibu kidogo ili unisikie vizuri. Wakati Mwalimu Nyerere alipokuwa anagombania nchi uhuru, kuna watu walijitokeza, mashabiki wake walimsupport. Vina Land Rover moja 109 na jembe la kulimia la trekta. Ni jembe tu moja la trekta nyumbani na Land Rover 109, lakini ndio walikuwa matajiri wa miaka hiyo. Mtu anasema hii nyumba yangu hii utaitumia kwa ajili ya vikao, kila ukija tumia hii nyumba kukaa. Tayari amesupport. Na leo hii unapopenda haya maono, lazima kuwe na namna fulani ya kutoa fedha yako kusupport kazi iendelee. Huwezi kuniambia unaipenda hii kazi na hauna uwezo wa kuisupport. Ndio maana tuna partners. Partners mara moja kwa mwezi, kuna premium partners, kuna international partners. Haya yote ni jukumu lako kusimamia kuhakikisha unafanyaje, Malizia. Una support. Hebu angalieni mpira. Jifunzeni kwenye masuala ya mpira. Kila mpira una mashabiki. Amna mashabiki wengi sana kama wa kwenye mpira. Watu wanapenda mpira. Matajiri wa nchi hii wanawekeza kwenye nini? Kwenye mpira. Wanatoa mabilioni ya hela kwa ajili ya kusupport team Simba, Yanga, sijui nini. Wale watu wanapenda kitu kinachoitwa mpira. Je, kinawapeleka mbinguni? Hapana, ila kinafaa kwa mazoezi ya mwili. Mtu akifungwa pale, mwingine analia kabisa kama mtoto mdogo. Unaona amekaa chini analia, machozi yanamtoka, eti kafungwa, eti timu yake imefungwa. Watu wanakuwa vichaa sababu ya mpira, na watu wanawekeza kwenye mpira. Lakini kwenye kazi ya Mungu sijawahi kuona watu watokeze kuwekeza uwekezaji wa kueleweka. Hii ina maana watu hawapendi kazi ya Mungu kama wanavyopenda mpira. Hebu fikiri kidogo. Nataka kila mtu achukue dakika kufikiri kidogo. How comes wewe ulioketi hapa ndo mpenzi wa Simba na Yanga? Wewe ulioketi hapa. Lakini wewe ulioketi hapa, tena wewe unaweza hata ukaapa ukasema haki tupinge. Yaani ile si timu yangu leo ikifungwa nitakupa hii redio yangu, nitakupa basikeli yangu. Lakini hauwezi kuapa, kuahidi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuweka nadhiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hebu fikiri kidogo. Nataka ufikiri kidogo. Wewe kuna mwimbaji akiimba katika hao waimbaji wa Bongo Flava, wewe unawapenda, uko tayari kulipa kiingilio uende kufanyaje? Kumuona, lakini hauko tayari hata kutoa wazo la kusema kwa nini kazi ya Mungu tusiwe na sisi tunatoa angalau 5,000 ili tuingie. Hiyo hela iwe ina support nini? Kazi ya Mungu. Sasa ngoja uje uambiwe siku sadaka ya leo ni shilingi 20,000. Oh, sadaka siku hizi wanaweka viwango. Lakini mpira wanaocheza ni wengine, na ile hela ikipata sio ya kwako, inaenda kwa watu wengine. Wewe umebaki pale. Yeah! Hiyo ndo kazi yako kwenye mpira. Lakini mapato yote ya pale uwanjani hayatakuja nyumbani kwako hata sentano. Fikiri kidogo, fikiri. Ule mpira haujakuponya mapepo, haujakufungua vifungo vyako. Sana sana ulienda kwenye mpira au kwenye mziki wa Bongo Flava ukaibiwa nyota yako. Mtumishi wa Mungu anakufungua vifungo. Unashindwa kutoa nadhiri, kuahidi, kusapoti kazi ya Mungu. Unashindwa kumfanya Yesu aone wewe ni shabiki wake, ni muumini wake kweli. Fikiri kidogo, nataka ufikiri kidogo hili. Baada ya kusema haya, ningetaka kila mtu asimame. Ingekuwa ni shauku ya moyo wangu kama ungeweza we mwenyewe kumwambia Mungu akufanye upya kabisa. Yaani kama wewe tu binafsi baada ya kunisikia niliyoyaongea haya, kumwambia Mungu akufanye upya. Hebu fikiri hili jambo haya niliyoyaongea leo. Maono unayo tayari yako hapa. Mwambie Mungu akufanye upya kabisa, akufinyange upya kabisa. Mungu akufanye upya kabisa. Katika hii dira ya maono akutengeneze upya. Huu ni msimu mpya kabisa, na hii ni NYU mpya kabisa.
Naachilia nguvu ya Mungu ishuke juu ya kila mtu aliyoko mahali hapa. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu ya kuanza upya. Pokea nguvu ya kuanza upya. Pokea nguvu ya upya katika maisha yako. Upya kabisa wa kufuatana na maono. Upya kabisa katika roho yako, katika mwili wako, katika akili yako, katika nafsi yako. Pokea upya katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mapya Mungu anayafanya ndani yako. Hakuna kitu kibaya kitakachokuweza kutokana na upya huu. Naachilia upya huu uje juu yako wakati huu, kwa nafasi hii mpya, katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen.